E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa huko Uganda. Unaona bwana, akiwa huko Uganda ameonekana akiwa na msanii wa kike ambaye anaitwa Laika Music. Si msanii mkongwe kwenye game, ni msanii chipukizi kama ambavyo tunajua sasa hivi muziki ndo ajira kubwa kwa vijana walio wengi wenye talent zao. Zamani muziki ilikuwa ni kazi kweli kweli kutoboa hata kama una jina. Hata kama unajua kuimba, no, sio kwamba unakuwa na jina. Hata kama unajua kuimba na talent kubwa, kutoboa ilikuwa ni kazi. Lakini sasa hivi kidogo ulimwengu umebadilika. Utandawazi umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo manake muziki umekuwa ni ajira kubwa kwa vijana. So anaitwa Laika Music, mdada fulani hivi ambaye ana shape lake kubwa kwelikweli kutokea huko Uganda. Na unaambiwa huyu mdada ni moja kati ya mabinti ambao mastaa wengi wa Uganda wanawatamani kwelikweli, wanamtamani kwelikweli kwa naye, wale wa kiume wale, lakini kumpata imekuwa ni kazi kwelikweli. So Harmonize watu wanasema kwamba ameupiga mwingi. Waganda wanasema Harmonize amewashinda wale wanaume wengi wa Kiganda ambao wanamtamani Laika Music lakini wanashindwa kumpata. Harmonize talenti yake, umaarufu wake umesababisha Laika Music akawa naye, unajua zile. So yeah, ni watu tu wanasema hivyo kutokana na ukaribu wa Harmonize pamoja na huyu mrembo, ukizingatia pia Harmonize anapenda sana makalio makubwa. Kwa hiyo maana yake watu wanasema lazima kuzagamuana kutakuwepo, ndio maana wanasema kwamba Harmonize kaupiga mwingi, au sio? Sasa video hii bwana imeweza kupostiwa kwenye peji nyingi kweli kweli za Kiganda. Kuna hii ambayo inaitwa ni mbu .og .uganda ug, au sio? Alafu wakatagi tu pale Laika Music anasema kwamba Ekintu Ekitute Internationally. Unaona bwana, Ekintu Ekitute Internationally, sijui ndo manake nini, wakaweka emoji ya moto. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba kikweli ukiwa na mwanamke kama huyu stress hauwezi ukawa nazo tena, never ever huwezi ukapata stress. Mwingine pia akaja akasema kwamba ama kalio, wameandika Kiganda jamani, ama kalio gonanogatwala katifi. Jamani hapo ni Kiganda, nilikuwa najaribu tu kusoma soma lakini naona sitatoboa. Wacha niende kwenye peji za kibongobongo tuweze kuona pia baada ya hii video kuwa imepostiwa, wabongobongo kibongobongo walisema nini. Huyu akaja akasema huyu Makonda anapenda sana makalio. Hamisa Mobetto akizingua tunamchukua huyo. Kwamba Hamisa akiendelea kuleta nyodo nyodo zake, oh, mara wimbo au nihusu mimi, mara sijui nini nini sijasikia, mara sijui nina mwanaume wangu. Basi huyu hapa anasema kwamba endapo Hamisa Mobetto ataendelea kuleta nyodo nyodo zake, basi anachukuliwa Laika Music, mtoto mwenye shape lake mjini kubwa kweli kweli. Harmonize unaambiwa yeye anachojali zaidi anaangalia wawawa, haangalii sura, sura hata mbuzi anayo. Yeye anatafuta wowowo, anatafuta makalio makubwa. So huyu mwanamke ukimwangalia huyu mrembo, kalio lake si la kitoto ndugu yangu. Watu wanaulizana pia kuhusiana na ile pisi ya Rwanda vipi? Lakini nakumbuka maneno ya Diamond Platnumz kwamba sometimes wanaume waga tunatongoza mwanamke kwa ajili tu ya kufanya naye mapenzi. Sio kwamba kila mwanamke akionekana na mwanaume basi huyo ni wanatengeneza maisha. Sometimes waga ni one night stand. Unakuwa naye kwa usiku mmoja tu au usiku mbili, basi mambo mengine yanaendelea. Nataka niwasogeze hapa comment za kibongo. Huyu akaja akasema wow, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba toto kali sana la Kirwanda. Akaandika pale kidogo matusitusi ya ndani zaidi. Huyu akaja akasema Laika namkubali sana huyo dada from Uganda. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba anamkubali, anamfuatiliaga huyu mwanadada Laika kutokea huko Uganda, msanii chipkizi. Huyu akaja akasema ho yao yao. Akaja akasema mtoto yuko moto, akaweka emoji ya love na moto. Unaona bwana, anaitwa Official Makeme.
Anasema kwamba mtoto yuko moto. Yakaja akasema huyo Hamisa akizingua ujue kashaliwa. Haya bwana, kwamba anasema Hamisa huyo akizingua basi ujue kashaliwa. Wengi wanasema hivyo kwamba ukimwona Harmonize ameanza kupiga piga kelele basi jua kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia. Ilikuwaga hivyo hivyo kwa Kajala Masanja. Harmonize alikuwa anapiga piga kelele, oh mara nikubali na nini, kumbe mwisho wa siku Mange Kimambi akaja akatuambia jamani, msibweteke na hayo manyimbo nyimbo makikikiki ya Harmonize. Anavoonesha anakomaa kumtongoza Kajala Masanja, hapana, wako wote ndani hapo. Anataka tu kuonesha umma kwamba hajampata kirahisi, lakini alimpata simple mno. So ndio maana huyu hapa pia anasema ukiona Hamisa anazingua basi jua wenda kashaliwa. Huyu akaja akasema kwamba tunajuana tu watu tunaopenda makalio Tanzania. Manake mtengeneze chama chenu sasa. Manake Kitwe W watu mnaopenda MWM makalio M ni W W ni MWMTZ. MWMTZ watu mnaopenda makalio Tanzania, chama chenu hicho. Anasema tunajuana tu watu wanaopenda makalio. Huyu akaja akasema makalio yenyewe mabonde mabonde kibao. Esma Platnumz aliwahi kusema kwamba ukiwa mwanamke mnene lazima mabonde mabonde yawepo. Menina alishawahi kusema kwamba yeye hapendi kuwa mwanamke mwembamba, hapendi kuwa mwembamba, anapenda kuwa mnene, anayapenda mabonde mabonde yake. Test Chocolate pia aliwahi kusema hivyo, alimsapoti, alikuwa ni Aunty Ezekiel ya, alimsapoti Esma kwamba ni kweli wanawake wanene lazima kuwa na mabonde mabonde. Kwa hiyo Harmonize kwa vile anapenda mizigo mikubwa, manake mabonde mabonde alishakutana nayo sana. Kwa hiyo kwake ni kitu cha kawaida, hata hakimuumize kichwa. Huyu akaja akasema we pisi ya kwenda hiyo. We pisi ya kwenda hiyo. Huyu akaja akasema kwamba mweusi usoni, mweupe sehemu zingine.